Akajibu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo manne. Alipoulizwa mambo manne hayo ni mambo gani? Akasema attaqwa ni hofu, ni hofu, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kukinai kutokamana na kile kichache ambacho kwamba utapata, na kingine ni kujiandalia kutokamana na siku ya kesho. Haya matatu ndio mambo ambayo kwamba ni muhimu sana, ambayo kwamba sisi tutakana tuyazingatie. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ucha Mungu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchunga ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikuone sehemu ambayo kwamba amekukataza na asikukose sehemu ambayo kwamba amekuamrisha. Ndugu zanguni, bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa ni makamu yetu kijana, alikuwa ni mcha Mungu sana, kuanzia udogoni amelelewa hajakuwa na ucha Mungu. Basi katika maisha yake ikafikia mahali hali ikawa ni dhiki, hana chakula, hana chochote, hana hata nyumba. Ikawa yeye nyumba yake ni msikitini muda wote, yuko na ibada. Yeyote ambaye kwamba atamuonea huruma amshike mkono ampeleke nyumbani kwake akale, arudi msikitini. Siku ya siku ikafika, hakuna tena mwenye kumshika mkono kwenda nyumbani kula. Sasa yule kijana ikawa njaa imemzidi. Ibilisi akaja akamjia akamwambia, wewe uko hapa unamwabudu Mwenyezi Mungu kuanzia miaka hiyo na unasikia njaa, kwa nini usitoke nje kwenda kuzengea chakula? Yule kijana tunaambiwa alitoka paka nje, akatoka aenda kuzengea chakula na ni usiku, hajui aenda kuzengea wapi. Ibilisi akamshika mkono amwambia, twende nikakuonyesha kulipokuwa na chakula. Ikafika mahali kuna nyumba ambayo iko pembeni kidogo ya msikiti. Ile nyumba akamwambia, hii nyumba, huyu mwenye hii nyumba ni mama ambaye kwamba ni mjane, tena hawakai na mwanamume yote, wako yeye huyo mama pamoja na binti yake, walifiwa na baba yao. Kwa hiyo hata usiogope, huyu mama ni tajiri na jikoni kuna chakula na mlango wake hajafunga vizuri. Kwa hiyo maadamu wewe uko maisha yako yote umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda ukaibe tu kidogo upate, yani usile sana, ule tu kidogo kiasi cha kuja kuendelea na ibada. Basi ule ushawishi wa shetani, yule kijana naye akatoka akaenda paka nyumbani kwa yule mama, akafungua mlango ulikuwa hujafungwa, akakuta chumba cha kwanza kiko wazi, akafikiri ndio kile chumba ambacho kwamba kiko na chakula. Alipotaka kuingia akakuta kuna binti yuko amelala, aliyekuwa hana hata nguo isipokuwa shuka tu amejifunika. Akataka kumfanyia machafu, akasema, je, mimi ninapomfanyia haya machafu huyu binti, Mwenyezi Mungu hanioni? Akasema Mwenyezi Mungu ananiona. Akasema basi mimi kama Mwenyezi Mungu ananiona sina haja ya kufanya haya. Akamuogopa Mwenyezi Mungu, akaenda chumba cha pili. Akasema haja yangu haikuwa ni mwanamke, haja yangu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni chakula. Alipoenda chumba cha pili akakuta chakula, kuna mkate ambao kwamba uko kwenye sinia, ndio umetoka kutengenezwa vizuri, wameweka kwa ajili ya kunywa nao chai kesho. Tunaambiwa yule kijana bila wasiwasi aliingiza mkono wake akachukua tonge kubwa, ataka kukata ili atoke akale kule nje. Wakati ameingiza vidole vyake, nafsi yake ikamsuta pale pale, akasema, je, hiki chakula unachotaka kula una haki nacho? Kwani wewe haumuogopi Mwenyezi Mungu? Kwani wewe hauizuii nafsi yako haya ambayo kwamba inakuamrisha? Yule kijana pale pale mkono wake kuanza kutetemeka, akamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akautoa mkono kama ule, akasema sina haki ya kula hiki chakula. Sasa wakati ametoa ataka kutoka, akasikia yule mama kule kama anataka kuamka. Sasa wakati amesikia kama yule mama anataka kuamka, ikabidi atoke akimbie. Wakati atoka kukimbia na mvua ilikuwa imenyesha, viatu vyake kumbe vina matope, akawa ameacha alama. Yule mama naye akashtuka, akasikia kuna mtu huko ndani. Alipotoka mama akiangalia, wana nyayo tena za viatu vya kiume. Yule mama tunaambiwa kuanzia wakati ule usiku, yule kijana alikimbia akakimbilia msikitini, hakula hata kidogo. Akakaa pembeni ya msikitini akawa anamlilia Mwenyezi Mungu, asema ya Rabbi, ya Rabbi, nafsi yangu leo mimi nimekwenda kuisikiliza, imenipelekea mpaka nikataka kuzini na mtoto wako. Ya Rabbi, nafsi yangu imenisindikiza leo mpaka nataka kula chakula ambacho kama ni cha haramu. Kwa nini twahusiwa kwamba nafsi zetu zinapotupeleka katika haramu tuzizuie? Kama Shekha alivyosema, nafsi zetu, akasema na anokiva ni nafsi, Shekha akasema anosware ni nafsi. Kwa nini sasa nafsi zetu katika mambo ya haramu tusijazuie? Waambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuacha jambo lolote ambalo kwamba ni la haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu jambo kama lile lile atampatia tena ambalo kwamba ni bora zaidi katika njia ambayo kwamba ni halali. Yule kijana aliacha kile chakula kwa sababu ni haramu, akakimbilia msikitini, akawa yualia mpaka asubuhi. Na yule mama tunaambiwa kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu, baada ya kushtuka alipoona zile nyayo ni za viatu vya kiume, akasema subhanallah, ya Rabbi, nimemlea binti yangu kwa malezi ya kukuridhisha wewe kuanzia akiwa mdogo, leo hii ataka kuniletea aibu. Ya Rabbi nisamee, ya Rabbi sitakuwa tayari kukukosea, ya Rabbi sitakuwa tayari binti yangu aniaswe aliyekuwa akuasuewa aliyekuwa mimi niko hai. Tunaambiwa yule mama naye alilia asubuhi, baada ya kumaliza tu alfajiri, alienda msikitini, akaenda kwa imamu, akamwambia imamu, naomba nitafutie kijana ambaye kwamba ataka kuoa hana uwezo. Imamu amuuliza kunani? Amwambia binti yangu nimemlea, lakini naona ataka kuniletea aibu. Basi shekha akaangalia yule kijana, maisha yake yalikuwa ni msikitini, akaambia kuna kijana yuko ni yatima, hana chochote, lakini maisha yake yote ni hapa msikitini. Kama utakubali huyo yuko tayari. Mama akamwambia ikiwa atakubali, tena huyo ndo ambaye kwamba nilikuwa nikimwombea binti yangu ampate. Ikiwa atakubali, nitamuoza binti yangu na kila kitu nitasimamia mimi, na nyumba nitawapa, na maisha yao yatakuwa juu yangu. Shekha akaenda kwa yule kijana akamuelezea yule kijana, akawa analia, anahitaji. Akamwambia sina chochote. Akamwambia mama amesema kila kitu kitakuwa juu yake. Kijana akakubali. Baada ya kukubali, harusi ikafanyika. Baada ya harusi kufanyika, wameenda, akifika mke wake amekabidhiwa. Basi hakumjua yule mwanamke. Baada ya kukabidhiwa yule binti, kwanza wakati aenda amekabidhiwa yule binti, kisha ndo wanashikishwa sasa na sherehe, wanapelekwa wapi? Kwenye nyumba ya bwana harusi na bibi harusi. Wamepelekwa. Wakati wanapelekwa watu wanaimba na kaswida. Alipofika pale nyumbani aingia, shekha akaonekana yule kijana atoa machozi. Kwa nini? Ameikumbuka hii nyumba, ndio ile nyumba ambayo kwamba ilikuwa jana usiku. Amefika yeye na bibi harusi, kimeleta chakula, kimeletwa kile chakula cha karamu ya harusi. Umekuja ni yule mkate ambao kwamba jana usiku alikuwa anataka kula kwa ajili ya nini? Ya haramu. Akauacha kwa ajili ya kumwogopa nani? Lakini Mwenyezi Mungu leo amemletea kwa njia halali. Na yule binti ambaye kwamba alitaka kumfanyia machafu kwa njia ya haramu, Mwenyezi Mungu amemletea kwa njia ambayo kwamba ni ya halali, tena na nyumba amepata na maisha yake yote. Akawa yule mama amemwambia, amemwahidi kuwa kila kitu ambacho kwamba utataka nitawasimamia mimi. Huo ndio ucha Mungu. Hiyo ndio namna ambayo kwamba tutatakana sisi tuzishike nafsi zetu na kuzielekeza katika kheri. Ndugu zanguni, wakati umeenda. Wakati umeenda. Hakuna jambo zito sana kama kuwakalisha waumini kwa muda ambao kwamba kuni ndiko si ame nejole mara wengi hata alama ile msikiti habantu tu yova maidha iza bantu vikira beboa maka joshutukira kumari muda walokiri shutukira orari yangu alokiri kiwenge alokiri. Wakaondoka watu wote msikitini isipokuwa mtu huyo mmoja amekaa mbele yake hapa. Tena shekha akiongea yule mtu analia kweli machozi, asema maadamu hawa pengine si waumini, Mwenyezi Mungu huyu ndo amemuongoza. Kwa hiyo maadamu imani imwengere na misori yokuja lakini nongere dozi. Kaendelea kupiga dawa. Mwisho akafika mahali amwambia, yuko mmoja, wangapi wako tayari kwenda peponi onyeshe mkono? Akaona oromaka lakini akasema oma imani mpandire paka misori kisio sana kama na pepo ni jole. Maka shukira, wangapi wako tayari kwenda peponi onyeshe mkono? Akamwona oromaka na omaka ni jole. Akasema ngoja hiyo akoma kanina motio saka. Haya, wangapi wako tayari kwenda motoni? Yakaona oromaka kimi. Haha ni jole nurire katatoma kasioji. Ay njole ay wena hai na pepo so saka na moti so saka njole. Akase ay ni kwanza na kainja da afiri sana walwatiri mkeka wano maana sino loka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wallahi huwa.